Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo unafahamu kwamba Simba Sports Club kwa sasa wamempa mapumziko kiungo mshambuliaji wa timu hiyo mwenye uraia wa Ghana Bernard Morrison BM3, mapumziko ambayo ni hadi mwishoni mwa msimu huu, msimu wa 2021 2022, na wakati akimalizia mapumziko yake ndipo na mkataba wake utakuwa unamalizika, mkataba ambao alisaini mwaka 2020 wakati akijiunga na Simba akitokea ndani ya Yanga. Na ukiangalia usajili wa Bernard Morrison kutoka Yanga kwenda Simba ulikuwa ni usajili ambao ulikuwa na ukakasi mkubwa. Kesi hiyo ya Yanga wakidai kwamba Bernard Morrison ni mchezaji wao ilifikishwa katika Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambapo kesi iliendeshwa siku tatu na Bernard Morrison kwa sababu mkataba wake ulikuwa una madhaifu kiasi, mkataba wake na Yanga, mkataba wa miaka miwili. TFF wakaamuru kuwa Bernard Morrison ni mchezaji ambaye ni huru na anaweza akatumikia timu yoyote. Lakini pia baada ya hapo mambo yakawa ndivyo sivyo, Yanga Sports Club wakakata rufaa na kupeleka kesi hiyo katika mahakama ya usuluhishi wa kimichezo yani CAS. Kesi hiyo iliendeshwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Bernard Morrison akawa ameishinda kesi hiyo na kuendelea kuitumikia Simba. Sasa mkataba wake unaelekea ukingoni na Simba wamempa mapumziko ambayo yanamfanya Bernard Morrison anamalizia mkataba wake ndani ya mapumziko. Yaani anapewa mapumziko na mkataba unamalizika ndani ya mapumziko yake, kitu ambacho kimepelekea baadhi ya viongozi wa Yanga kusema kwamba wako tayari kumsajili Bernard Morrison kama yeye mwenyewe akiridhia kujiunga nao. Ukiangalia katika mazungumzo na wanaangalia ni ofa gani ambayo itamfaa, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wanaona wanaweza wakasaidia kimataifa kwa msimu ujao. Ukiangalia Yanga wanaweza wakacheza klabu bingwa katika msimu wa 2022 2023. Lakini taarifa ambayo tumekuja kuipata ni kwamba Bernard Morrison ameongeza mkataba ndani ya Simba, mkataba wa miaka miwili. Yani kabla ya kuondoka na kwenda kwao nchini Ghana ameongeza mkataba wa miaka miwili, kitu ambacho hadi sasa kinazua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya wadau wamezungumzia swala hilo la Bernard Morrison kuongeza mkataba ndani ya Simba. Anaitwa David Pasco, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo. Kaposti picha ya Bernard Morrison na ameweka caption, anasema hivi: klabu ya Simba imemalizana na mchezaji wake Bernard Morrison kwa kusaini naye mkataba wa miaka miwili, na Morrison leo anaondoka kwenda Ghana kwa mapumziko aliyopewa na timu yake. Inasemekana, lakini ni taarifa ambayo sio rasmi, lakini inasemekana. Na chini katika caption nyingine anasema hivi: Simba ni lidude likubwa, kwa sauti ya Simba wa Yuda Muhina Sef Kaduguda. Lakini pia Juma Ayo, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Times FM, naye akaamua azungumzie swala hilo, kaposti picha BM3 yani Bernard Morrison, na chini katika caption anasema hivi: tetesi Super Ben anatajwa kumwaga wino miaka miwili Msimbazi, na leo anatarajia kuondoka kwao Ghana kwa mapumziko. Baada ya posti ya Juma Ayo, comment ni nyingi sana katika ukurasa wake wa Instagram, wengi wakizungumzia swala hilo la Bernard Morrison kuongeza mkataba wa miaka miwili ndani ya Simba, wakati taarifa kubwa zaidi ilikuwa ni kwamba Bernard Morrison anaondoka Simba, lakini anaenda kujiunga na watani wa jadi wa Simba ambao ni Young African Sports Club. Comment ya kwanza anaitwa J Huse, anasema hivi: bangi unavuta ya wapi? Alafu anaitwa Anita Wimbe anasema hivi: waandishi mnatuchosha. Lamzam 360 anasema hivi d, naona ameweka matusi, comment yake naachana nao. Lakini pia anaitwa Pasco Kanimba 3 anasema hivi: Juma, huwa napenda kufuatilia taarifa zako, lakini kwa hili umeniudhi sana. Lakini pia anaitwa Official Ndambo anasema hivi: kweli wewe ni Juma Ayo mnafiki plus. Anaitwa Girbos Records anasema hivi: kolo hilo linajifurahisha. Lakini pia comment nyingine anaitwa Krish Shari JR anasema hivi: sawa ni tetesi, tuambie chanzo cha habari hiyo, source of credible, maana mnakuaga kama wambea tu kutafuta umaarufu huku, ingekuwa hao wenye vilabu wakiamua wanaweza mkafungua wengi. Anasema hivi kwamba anasema maana mnakuaga wambea tu na kutafuta umaarufu huku, ingekuwa hao wenye vilabu wakiamua mnaweza mkafungua wengi. Sema ndo hivyo TZ, maisha yetu wenyewe, degree hana akili. Naona kidogo comment yake haieleweki, ameandika.
kwa kuchanganya, haeleweki ni kipi ambacho alikuwa anakimaanisha. Anaitwa Chris Shari JR. Lakini pia anaitwa Moses Lewis 2014 anasema hivi, basi Simba watakuwa wamefanya jambo jema sana na watakuwa wamefurahisha mashabiki wao, maana Morrison ni msaada sana kwa Simba. Black TZ anasema hivi, mbona habari zako hazina uhakika kama Jux alisema kwamba kama juzi ulisema kasaini Yanga ukizungumza na mchambuzi kutoka Ghana. Juma Ayo akaja kulipai katika comment ya Black TZ kwa kuandika hivi, hizo zote ni tetesi, hakuna siku tulisema taarifa rasmi zaidi ya tetesi na zingine, maana maoni ni hii. Anasema zingine ni maoni tu, hata hii ni tetesi, taarifa rasmi hutolewa na club. Habib S Mbwa anaitwa Habib S Mbwambo anasema hivi, siku hizi maoni binafsi ya wachambuzi hugeuka tetesi, lakini tetesi ina sosi yake, kwamba hiyo tetesi ya Bernard Morrison kusajiliwa au kuongeza mkataba ndani ya Simba mbona ni tetesi ambayo haina sosi yake, kwa hiyo huenda sio ukweli, ni wachambuzi wameamua jambo hilo. Lakini pia anaitwa Medi Tapsela anasema hivi, yule kiazi mwenzio wa Ghana si alisema ameshakamilisha usajili kwenda Yanga au sio kweli? Lakini pia anaitwa Sunday 7774 anasema hivi, hapo hushangai viongozi wa Simba, ile ingekuwa ni Yanga ungeshangaa hadi uzimie. Anaitwa Eva Daudi 60 anasema hivi, Msimbazi au Utopolo, sisi mashabiki tunasema kila laheri huko aendako. Lugumi 41 anasema hivi, mchezaji pekee anayeenjoy Tanzania ni na mpira wetu ni huyu, nadhani kwa kipindi cha miaka ya hivi karibuni game mbili kaenda kwao ruhusa, vituko vingi, akirudi Super Bernard Morrison ni shangwe. Be Still team iko katika haso za ubingwa, yeye anapewa vocation very nice Tanzania. Wanazungumzia swala la yeye kucheza mechi moja na mechi nyingine kukosekana, yani miongoni mwa wachezaji ambao wanaenjoy kucheza katika ligi kuu ya NBC Tanzania. Mechi moja anacheza, mechi nyingine mapumziko, mechi nyingine hivi na vile. Anaitwa Mu 2281 anasema hivi, Sheikh Juma subiri tuone. Anaitwa Sus Kadagsh anasema hivi, bro unakunywa chai kweli wewe? Maana wengine huwa ni wavivu hata kunywa chai, matokeo yake ndo haya sasa, ubongo unawaza. Naona ameandika maneno mengi akimaanisha kidogo ubongo wa Juma Ayo utakuwa umechanganyikiwa juu ya swala hili ambalo lina trend kwenye mitandao kwa sasa kwamba Bernard Morrison tukiachana na Simba kumpa mapumziko hadi msimu unamalizika, na ambapo wakati mapumziko hayo yanaisha tayari na mkataba wake umeisha. Kwa hiyo Simba ni kama hawana mpango wa kuendelea naye. Lakini pia na kocha wa Simba naye akasema kukosekana kwa Bernard Morrison ndani ya kikosi cha Simba haoni kama kuna pengo lolote, maana wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuendelea kupigania timu yao, kuendelea kupigania matokeo, na Simba Sports Club wanaweza kupata matokeo bila Bernard Morrison. Yes, ikaonyesha ni jinsi gani kwamba Simba hawana mpango na Bernard Morrison. Lakini taarifa nyingine zinakuja kwamba Bernard Morrison ameongeza mkataba wa miaka miwili ndani ya Simba na atabaki ndani ya Simba. Lakini pia kama unakumbuka clip ambayo tuliposti katika akaunti ya YouTube ambayo ilikuwa inamuonyesha Bernard Morrison akiwa na goalkeeper namba 1 wa timu ya Simba Aishi Manula, ambapo alikuwa anasema yeye bado yuko Simba na ataendelea kwa Simba. Nadhani hilo ndo jambo linaweza kuwa linathibitisha kwamba ile barua iliyoandikwa na CEO wa Simba Barbara Gonzalez, huenda kwa sababu ilikuwa haieleweki, je, Simba wameachana na Morrison au wanaendelea naye? Basi itakuwa majibu yake ndo hayo kwamba Bernard Morrison amepewa mapumziko, labda ajirekebishe, lakini tayari ashaongezewa mkataba. Huenda mkataba utakuwa na vipengele ambavyo vinambana ili asiendelee na yale yote ambayo ameyafanya kwa msimu huu. Je, kama ni kweli Bernard Morrison ameongeza mkataba ndani ya Simba, unazungumziaje jambo hilo? Na je, kama hatakuwa ameongeza na akajiunga na Yanga, pia usajili huo unaupa big yes au big no? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.